J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Pia wakamtambulisha Chikola. Hizi ni sajili za aina gani?
Ni uhitaji, kwa sababu ukiangalia maeneo wanaosajili Yanga ni maeneo ya uhitaji, kwa sababu yule bwana mdogo ni kiungo wa kati, anacheza 6, aza kapanda kidogo akacheza 8, lakini sana sana ni namba 6. Casemiro bonge la kiungo, mimi nimemuona sana akicheza na Yanga, nimemuona anacheza vizuri, anajitahidi. Kwa hiyo akipata malisho mazuri ana uaucho fulani yule bwana mdogo, kama akipata malisho mazuri. Na kwenye swala la Yanga kusajili wachezaji wazuri kwa sasa hivi, no doubt. Sidhani kama watarudia tena kosa la kumsajili mchezaji aje kama Musonda akae benchi. Haiwezekani. Mimi nadhani hilo swala washalifanyia homework ya kutosha. Hadi bwana mdogo kasajiliwa, ni kweli mali ipo na anajua boli yule mtoto.
Unaona Chikola hataenda kukalia mbao.
Chikola
Sababu kuna Andy Boyeli anahusishwa kuwepo Yanga, anacheza hiyo nafasi. Kuna Ekua yule anacheza hiyo nafasi. Kuna Mzize anacheza hiyo nafasi.
kuna Max.
Kuna mtu anaitwa Dube anacheza kwenye hiyo nafasi.
Yani unajua kwa hivi, msimu wa mwaka jana Yanga walikuwa na uhaba sana wa wachezaji linapokuja swala la kimataifa. Yaani kwamba akiumia Pacome winga anakuja nani? Kipindi hiko Mzize tayari ashaingia yuko kati pale. Kwa mimi nadhani Yanga sasa hivi hataki kurudia makosa. Mzize anaweza akarudi kati akacheza forward. Mzize anaweza akatokea pembeni. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ana option nyingi. Ni mwalimu. Yaani Yanga wanataka wakikosa kikombe cha Afrika, mwalimu ukae mezani na karatasi zaidi ya 50 za maelezo kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Lakini sio swala la wachezaji wenyewe, wamemaliza majukumu ya mwalimu. Malengo ya kuwapa wachezaji wengi na wenye viwango bora ni kutokana na mahitaji ya timu. Ukiwa na wachezaji wengi unampa hata kocha option nzuri. Sio, unanielewa? Kuna mechi labda inahitaji wagonga pasi wengi. Sio, unanielewa? Kocha kwenye benchi anaye. Kuna mechi ambayo inahitaji wakimbiaji wazuri, kocha kwenye benchi anaye. Kuna mechi ambayo inahitaji watu wa kupigia nje ya box, kocha kwenye benchi anaye. Sasa utawaambia nini tena hapo wananchi? Kwa mimi nadhani hicho anachokifanya ni jambo zuri. Na Yanga ndio timu pekee iliyokamilisha usajili mpaka sasa hivi.
Timu pekee kwenye ligi kuu Tanzania au kukompea na Simba.
Tanzania, ligi kuu ya Tanzania. Simba yumo, Azam yumo, Singida yumo, Yanga ndio kamilisha usajili.
Chome, tumalizie kwa Feisal Salum Feitoto. Unamuona kuja Simba Sports Club.
Ni kiu yake, mimi namuona kama anatamani, lakini mimi nimshauri tu Faisali. Wewe ni kijana bado mdogo sana, na kama una malengo ya kufika mbali, chagua timu zenye uwezo wa kukufikisha mbali. Mwanangu, sio hata Babu Ali, wewe ni mtu wa media. Kuna media ambazo ukienda kufanya wewe zinakunyonya. Sio, unanielewa? Zinakunyonya, unakonda. Sio, unanielewa? Mimi unavyoniona mimi Mchome sifanyi na kila media. Yaani sitaki media initumie mimi kukua, bali media tukuzane. Yaani mimi nikute imekuwa niongezee kitu na yenyewe iniongezee kitu. Kwa hiyo narudi kwenye swala la Feitoto. Nilikuwa tu mfano. Feitoto bwana, inabidi uende timu ambayo ina uwezo wa kukukuza. Wewe ni mchezaji mkubwa mwenye skills nzuri. Ukienda kuibeba Simba mabegani, Simba ni nzito, hutoiweza. Kaenda pale Mpanzu kapambana nayo hadi Mpanzu anaondoka ameshindwa kuibeba. Sio, unanisoma? Simba hatua tuliofikia bana, tunahitaji wachezaji wanaokua. Sio, unanielewa? Kina Jean Charles hawa, kina Joshua Mutale wale, umeelewa? Kina Mukwala, wale ni wachezaji ambao wanakuwa tunawakuza. Wakina Abdurazaki Hamza, sio, unanielewa? Wale wanacheza bila pressure. Lakini leo hii Fei akija Simba, Simba ikifanya vibaya, lawama kwake, kwa sababu yeye ndio mchezaji mkubwa, na Fei peke yako huwezi, lazima utahitaji support ya watu. Hao watu ndio Mo kati ya Loki hasajili, hatoi hela, hana hela. Sasa Fei kama Mangungu atavunja benki kukusajili, anakokoloa, mshahara utadai, posho utadai, sijui nini utadai, mambo atakuwa ni mengi. Kwa mimi nakushauri kama ndugu yako, tafuta timu ambayo inaweza kukuza kiwango chako, tafuta wachezaji ambao zakaheshimu thamani yako. Kwa mfano nakupa auto pass aloipiga Pacome kwenda kwa Mzize kwenye mechi ya dabi. Kama Mzize angekosa ile pasi ulikuwa ni ujinga. Sio, unanielewa? Ile pasi alopiga Pacome ulikuwa ni ujinga.
Sio, unanielewa? Lakini inaonekana ni pasi ya thamani kwa sababu aliyepigiwa ile pasi kafunga. Kwa hiyo Fei unaweza kaenda ukapiga vibao, ukapiga out, ukaonekana unafanya utoto. Yaani ile pasi kama Mzize angekosa, tungesema Pacome amefanya utoto. Sangepiga kwa mguu kawaida. Lakini kwa sababu imepigwa, imemkuta na mchezaji mwenye akili, yuko kwenye position nzuri, kadribo, kaweka chuma, watu wakamsifia, kama Lamine Yamal kapiga, kama Luka Modric kapiga vibao vile, sio unanielewa? Kwa hiyo Fei unaweza kaenda pale Simba ukafanya kazi kubwa, lakini matokeo zero. Na mimi naamini Faisal hawezi kwenda Simba.
Unachoamini wewe?
Faisal anataka mshahara wa milioni 68. Mshahara milioni 68. Anataka range. Sio unanielewa? Anataka nyumba Bahari Beach. Nisikilize wewe. Hizo ni demand za Fei kwenye mkataba wake. Nyumba Bahari Beach. Anataka mama yake ajengewe nyumba. Sio unanielewa? Zanzibar nyingine. Anataka range. So range ya mwaka wa mbele. Anataka mshahara wa milioni 68. Na anataka signing fee bilioni 3. Niambie Simba tuna Mangungu ana hela ya kutoa hiyo. Anaitoa wapi? Mo ashasusa. Niambie anatoa nani hiyo hela? Kwa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nadhani swala la Fei licha ya ushauri nilotoa kwenda Simba just as a dream.
Malizie kwenye hili Zimbwe kwenda Young Africans, unaona ni wakati sahihi kwake?
Mchezaji mkubwa anataka sawa tetesi, lakini tuishi kama tetesi.
Pia hii ni tetesi, ngoja niweke sawa.
Lakini maamuzi ya Zimbwe kuondoka Simba ulikuwa ni wakati sahihi kwa sababu amevumilia mengi. Simba ikifungwa yeye ndo analia. Yaani pale yeye ndo anaumia peke yake. Wengine wote wanatabasamu. Alikuwa ndiye anakonda, ananyanyasika, lawama kibao, anaonekana na hajitumi akicheza na Yanga. Kwa hiyo sasa kazi anafanya kubwa afu matokeo na asante kidogo. Kwa hiyo alichoamua ni kitu sahihi. Afu pili, anataka staff kwa heshima. Hata siku moja bebe kombe la Afrika. Akiangalia dira ya Simba haioni hicho kitu. Dira ya miaka 5 ya Simba, kombe la Afrika haipo. Lakini akiangalia dira ya Yanga ya msimu ujao ni la kombe la Afrika. Kwa nini asiende? Kama wewe usingeenda.
Tumecheza fainali juzi.
Ya shirikisho sasa angalia fainali yenyewe tumefikaje. Wewe usisikie tajiri anadai bilioni 67. Kuna uwezekano kufika fainali kuna hela zake zimetumika za Simba kufika pale, wewe utajuaje?
Chome Mapovu, mimi nikushukuru sana bwana.
Pamoja sana familia.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.